Kuna wengine wanakwambia bora ulewe uamke kesho una stress. Na kuna wengine wanakwambia kunywa maji mengi ili uweze kutengeneza mwili ukae sawa na seli ziweze kufanya kazi.
Uhakika.
Mambo vipi?
Aisee, poa kabisa.
Uko poa?
Niko njema sana yani.
Okay. Kupitia Jogging Lifestyle ni wengi wanajifunza kupitia sisi, na hapa mkononi mwangu nimeweza kushika vitu viwili hapa kama unavyoona.
Vitu muhimu kabisa.
Na hii hapo pombe au unaweza kusema bia, afu na maji hapo. Hivyo ni vitu ambavyo binadamu kikawaida wengi wetu tunakuwa tunavitumia sometimes.
Ndio.
Na vinywaji kama vinywaji vingine.
Ndio.
Wewe kama wewe ukapewa nafasi ya kuweza kuchagua kati ya vinywaji hivi, kwa wiki hivi isipite bila kukipiga au kwa siku isipite bila kukipiga, utachagua kinywaji gani?
Kiuhakika kabisa hiki kitu. Hiki kitu chenyewe kupita kavukavu wiki haijakaa sawa.
Wewe huyo.
Mimi uhakika. Uhakika kabisa. Hiki kitu kinachangamsha mwili, kinakufuta baadhi ya stress kidogo, unakaa sawa, afu una focus mbele na vitu vingine.
Hiki kitu hiki.
Kitu muhimu sana hiki mzee, eh?
Okay, kuna watu wanasema kikawaida pombe, wengine wanasema au unaweza kusema bia, wanasema eti inaongeza damu.
Yeah.
Inachangamsha mwili, unakuwa active. Hata ukikutana na kwenye engo zinazokuja kwenye mahusiano inakupa confidence zaidi. Wengine wanasema pombe inaleta confidence, inaleta kujiamini. Wewe unakubaliana na hiyo kauli ambayo kwa wiki haipiti bila kukionja?
Yaani kwa 100% umziki kazi yake ni kufanya mtu nakuwa uko fresh. Yaani kuanzia akili, damu, yani hii kitu. Yaani hapa mate nanitoka hapa.
Mata anakutoka she.
Kitu hiki.
Sawa, afu tuna kitu hichi. Hiki kitu nakizungumziaje nacho?
Hiki kitu ni kizuri hasa ukiwa mtu wa tizi, sio hata kama sio mtu wa tizi, ni kwa ajili ya kusafisha vitu mbalimbali katika mwili. Hata ukiwa umejaa nini, piga hiki kitu kinakufanya unaondoa zile sumsumu.
Tumbo limejaa jani, nataka kwenda kukaflash. Okay. Kuna watu sasa hivi wana stress, wengine wanasema maini sijui amekufa, wengine sijui wanasema kama wanavyoongea kuhusiana na hiki kitu. Ukinywa iko kitu kinakusababisha ufanye mambo fulani. Pombe kikawaida hata wenyewe wanasema usitumie ukiwa na chini 18.
Chini ya umri wa miaka 18. Yes.
Hebu niambie, kwa wale ambao wanaotumia kuna washauri labda kwa mwezi mara ngapi au kwa wiki mara ngapi kwenye iko kitu iko unachokisema wewe? I mean pombe.
I say hiki kitu kwanza inategemea na mtu, ingeshakuwa addicted, maana yake bila hiki kitu hatoboi. Kwa hiyo cha kuwashauri ni kupunguza taratibu taratibu. Kama wewe unajua unapiga sana, angalau punguza taratibu taratibu huko ukifanya mazoezi ambayo inakufanya wewe kidogo ukipunguze, angalau kwa wiki upate hata siku moja mbili hivi.
Kwa hiyo nyote wa mazoezi kubwa mnakipigaga hiki kitu.
Hiki kitu kinapigwa kidogo, hutakiwi ukipiga ikazidisha, unakipiga kidogo tu kushtua,
Hebu kionyeshe kwanza. Piga kidogo kushtua.
yani unakipiga kidogo kushtua nani, yani sema kwa sababu naenda kupasha, ningekitest kidogo hapa, lakini baada ya hapa najua tutazungumza vizuri.
Mwanangu kakielewa hiki kitu. Anyway, wapo ambao wameweza kupata ujumbe fulani hivi walikuwa na taswira kidogo tofauti na iko kitu, au sio?
Yes.
Hatusemi kwamba tumia lakini usizidishe. Kila kitu kikitumia kwa mara nyingi sana kina madhara yake, si ndio maana yake?
Usizidishe, yes. Yani kweli kama Janabi anavyosema tu, glasi mbili kwa siku.
Okay, nataka nimuite mtu wangu wa zawadi. Hebu nirushie hiyo zawadi hapa niweze kumpa mtu wangu wa nguvu baada ya kuweza kujibu swali langu vizuri kabisa. Okay, zawadi yako hii hapo, weka iko kitu chini. Afu ifungue chap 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 chap.
Uzi wa PMBet, eh?
Uzi huo umesimama, uzi upo kwa ajili yako, afu unaugeuza kwa kule. Bango ni kubwa sana. Unajisikiaje kuweza kupata huu uzi? Ulosimama, t-shirt imenyoka, haina mambo mengi.
Aise, kwanza ni uzi mkali kwa watu wa mazoezi. Tunachoangalia kwanza matindo ya kitambaa. Ni uzi mkali, hauna maelezo mengi, PMBet imekaa mahala pake, yani hauna mbwembwe nyingi.
Kwa umefurahi kuweza kujipatia zawadi yako ya t-shirt.
Yani nafurahi sana, hauna michorochoro mingi kama wale wenzetu wa utopolo pale. Imekaa fresh kabisa kiwana yani.
Haya bwana, mimi nikupe 5. Tutakutana tena wakati mwingine, au sio?
Haina noma, shukrani sana na ubarikiwe.
Okay. Okay. Haya.